Mganga. Mganga Tembo.
Mganga yupo, njoo hapa. Sogea hapa.
Mganga. Mganga Tembo.
Mganga ametoka. Mzigo wake mkwamba uniachie mimi. Sijui unanielewa?
Alafu na wewe umefikaje hapa? Na wakati mimi nimekuacha nyumbani tena kwa muda mrefu sana.
Tulikuwa tupo safarini. Ila mimi nilikuzidi spidi, nikaanza kufika mimi kabla ya kwako.
Hapana, sio kweli. Mimi basikeli yangu imeharibika na nimeacha huko mapolini. Wewe umenishindaje mbio? Na wakati mimi nilitangulia muda mwingi pasipo wewe kufika hapa.
Mimi najua wewe matatizo makubwa sana kulikotoka. Na ndio nimeanza kufika mimi kabla yako wewe. Ila ukweli ubaki kuwa hivyo. Huo mzigo mambo uniachie mimi.
Sawa basi niambie mganga kaenda wapi kwanza?
Mganga amesafiri. Mzigo wake ngomba uniachie mimi, akirudi atakuta kwangu mimi. Huo mzigo uniachie mimi, wewe kwa uelewi. Nipe huo mzigo.
Kuna nini huko? Kuna nini huko?
Mganga,
nipo huku.
Mganga.
Nipo huku.
Pole sana na safari. Najua umepitia mikiki mikiki mingi. Pole sana na safari.
Asante mganga.
Vipi mzigo wangu nilokuagiza umeniletea?
Ndio.
Ah, naomba unikabidhi. Safi sana. Ah, ndio yana muhimu sana haya. Sawa. Nashukuru sana. Pia pole sana kwa changamoto. Lakini naomba unipe siku 7 ili niweze kuifanya kazi yangu. Unipe siku 7. Na pale nyumbani kwako usiweke msiba wa aina yoyote, ili hili jambo wabaki kujua tu marafiki zako, ili kesho mdogo wako akirudi kusiwe na sitofahamu nyingi.
Haya, sawa.
Na kuhusu hili jambo, usimwamini mtu wa aina yoyote yule.
Sawa.
Iwe mchana iwe usiku, usimwamini mtu yeyote yule.
Sawa.
Niache mimi nifanye kazi yangu kwa ufasaha.
Haya, nashukuru.
Mdogo wako atarudi.
Sawa.
Mdogo wako atarudi.
Sawa. Mimi naenda.
Haina shida, karibu sana.
Eh bana, vipi mbona nishangaa sana?
Da. Nimeamini kweli dunia ina maajabu. Tena maajabu yake ni ya kusikitisha. Ni mengi sana nimejifunza kwenye safari yangu.
Vipi na mzee umemkuta?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mganga nimemkuta. Ila kitu cha kustaabisha ni kwamba nilipofika pale kwa mganga nilikutana na mtu amefanana na wewe vile vile.
Du.
Ila kosa lake ni moja tu. Alipocheka tu pale pale ndo akaniondoa kwenye reli. Nikajua sio wewe.
Na ule mzigo umemkabidhi mzee mwenyewe?
Mzigo nimemkabidhi ule mzee na ameupokea, hasa alipoangalia yale maji akasema haya maji ndio yenyewe na ndio alikuwa na umuhimu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nimemkabidhi ule mzee ule mzigo. Sawa, tumuombe Mungu nini kitakachoendelea.
Ah. Maana mimi nilivyoona kimya tokea jana mpaka hivi leo nikaona kabisa ndugu yangu bila shaka sio na changamoto kwenye safari yake. Na basikeli yangu iko wapi?
Oh. Na hilo ndio swala ambalo limenichelewesha. Kwanza limenichelewesha kwenda na limenichelewesha kurudi. Huwezi kuamini. Wakati naenda safari, nilipofika njiani humo kwenye msitu, nikasikia za kelele kelele za watu. Nikasema nigeuke nyuma. Kugeuka mbele kuangalia baskeli haina upepo, miguu yote miwili, wa mbele na wa nyuma. Sawa, wakati sasa na bawabu nijue ni kitu gani cha kufanya, nimeilaza baskeli pale chini. Nikasema ngoja nijisaidie. Naenda kujisaidia, nageuka mbele narudi nyuma, baskeli haipo. Angalia angalia pale, baskeli haipo. Nikashindwa sasa kurudi nyuma, ikabidi sasa niendelee na safari. Haya, nimeenda mpaka kwa mganga, narudi njiani, naangalia vizuri, nimeshindwa kuiona baskeli. Kwa hiyo ndio hivyo sasa, sijajua itakuwa imepotea au la.
Sawa, kwa kuwa umerudi salama ni jambo la kushukuru. Na kuhusu basikeli, kwa kuwa basikeli ni ya kwangu, sio ya mtu yoyote. Haina shida, tutafuta nyingine.
Ndiyo.
Ehe, kwa hiyo mganga akasemaje?
Mganga kaleta matumaini. Tena kanipa matumaini makubwa mno. Na amesema baada ya siku 7 twende tukaangalie kama Maua amerudi au la. Lakini katusisitiza hii iwe siri, tusiongee kwa mtu yoyote.
Basi sawa, hilo halina shida. Tumwachie mganga afanye kazi yake. Ila hata mimi nende ndani kwa ndani japo nataka uji kidogo.
Basi sawa ndugu yangu, nitashukuru. Maana
Basi wewe na shida hiyo, kwa mazingira kwa kidogo hapa. Mambo yaende hapa.